Nakusalimia katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu, mahala popote ambapo unatazama television hii ya Roho TV. Niliye mbele yako ni Pastor na Bishop Samson Gikaro. Nataka nikuletee maneno machache tu ya kukutia moyo na kukusaidia mtazamaji wangu, kwa sababu tuko katika nyakati ambazo ni ngumu sana, ambazo hazitabiriki kwa jinsi ya kibinadamu. Na nataka nizungumze na wewe mambo matatu ama manne ya msingi sana ambayo yanaweza kusaidia maisha yako katika siku hizi za hatari. Unajua binadamu tunaishi katika nyakati ambazo ni ngumu sana, na tumeshuhudia kuona watu wengi sana wanapata matatizo, wanapata tabu, wanakuwa na shida mbalimbali ambazo wakati mwingine wakitazama wanashindwa kuelewa ni shida za namna gani. Na wengi wamehangaika sana katika ulimwengu huu, wamepata shida nyingi sana. Wengine wamekwenda kwa waganga, wengine mambo mengi katika dunia hii yamekuwa yakiwasumbua. Lakini msikilizaji wangu, nataka leo nikutanabaishie siri mbili tatu ambazo naamini kabisa zitajenga maisha yako na kukupeleka katika kiwango ambacho ni kingine kabisa. Hebu tutazame ile Zaburi ya 116 na mstari wa 3, na baadaye tutakwenda tutatazama pia hapo mbele. Biblia inasema kamba za mauti. Hii ni Zaburi, msikilizaji na mtazamaji wangu, ni Zaburi ya 116. Biblia inasema kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Mstari wa 4, nikaliitia jina la Bwana, e Bwana, na kuomba sana uniokoe nafsi yangu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya maneno matakatifu haya. Mtoto wako anaposikiliza, ikawe chakula kizuri, likawe kama sega la asali lenye kuleta nguvu na matumaini katika maisha yake. Amen. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Roho TV, nataka nizungumze na wewe maneno matatu kama si manne. Hii Zaburi, maneno haya yanazungumzwa, inavyoonekana huyu alikuwa ni Mfalme Daudi. Kuna mambo alizungumza hapo katika mstari wa 3, anasema kamba za mauti zilinizunguka. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, lakini shida za kuzimu zilinipata. Anasema naliona tabu na huzuni. Nataka nizungumze kwa habari ya kamba za mauti. Lakini pia anasema nataka nizungumze pia kwa habari ya shida za kuzimu. Unajua tunaposema kamba za mauti, kamba, lakini tunaposema shida za kuzimu, hii inatutanabishia kwamba kuna shida za duniani, lakini pia kuna shida za kuzimu. Kuna shida za duniani, lakini pia kuna shida za kuzimu. Lakini hapa anasema katika mstari wa 3 kwamba kamba za mauti. Ina maana kwamba kazi ya kamba huwa ni kufunga. Hata tunaona hizi kamba ni kwamba amefungwa, lakini mwisho wa siku ni kamba ambazo sio za kawaida. Ni kamba ambazo zikikufunga zinapelekea mauti. Sasa Daudi amezitazama akaziona ni kamba zimemfunga. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali ambako umefungwa na kamba katika ulimwengu wa roho. Hizi sio kamba za kimwili, hizi ni kamba katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamefungwa kamba. Inawezekana uko ofisini lakini kuna kamba zimekuzunguka. Inawezekana uko nyumbani lakini kamba zimekuzunguka. Inawezekana wewe ni dereva, unaendesha basi, unaendesha ice, chochote, lakini una kamba za mauti zimekuzunguka. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Roho TV, nachotaka nikwambie ya kwamba duniani kuna kamba nyingi sana. Inawezekana uko shuleni unasoma lakini kamba zimekuzunguka. Inawezekana kwenye ndoa umeolewa au umeoa lakini kuna kamba za mauti zimekufunga. Anasema kamba za mauti zilinizunguka. Anasema shida za kuzimu zikanipata. Mambo mawili, kamba baada ya kumzunguka za mauti akaona shida za kuzimu. Kwa kuna kamba baada ya kukushikilia, kinachofuatia huwa ni shida za kuzimu. Kinachofuatia huwa ni tabu za kuzimu. Sasa Daudi anasema kwa habari ya tabu ya kuzimu, ina maana kwamba kuna tabu za duniani, alafu kuna tabu ambazo huwa zinatoka kuzimu moja kwa moja. Sasa anasema kamba za mauti. Kwa hiyo inawezekana hizo kamba zimefunga nini? Inawezekana zikawa zimefunga biashara yako. Biashara yako imefungwa na kamba za mauti. Unaanzisha biashara leo, kesho inakufa. Inawezekana hizo kamba sasa zimefunga mume wako. Kila ukiolewa ama ukioa, ghafla ndoa inakufa. Haichukui mwendo mrefu kwa sababu kuna kamba zimefunga ndoa. Lakini nataka nikwambie siku hii ya leo nitakufanyia maombi mafupi sana kukatakata hizo kamba zote za kuzimu na kamba za mauti. Mtazamaji wangu wa Roho TV, nataka nikwambie ya kwamba inawezekana kila ukipanda uweze hata kuvuna. Wengine tunashangaa umevuna magunia ya kutosha, lakini wewe kila ukipanda ni hasara. Kila ukifanya biashara ni hasara. Kila ukisema hata basi nianzishe miradi, miradi inakufa. Kwa sababu gani? Kuna kamba zimefunga miradi. Lakini inawezekana kila ukizaa mtoto anakufa. Mama mmoja akanijia akasema, nimezaa watoto mchungaji, sasa ni watoto 6, lakini nimebakiziwa mmoja, wengine wote wamekufa 5. Hii ni kwa sababu gani? Kulikuwa kuna kamba ya mauti imemzunguka na anaona shida ya kuzimu. Lakini siku ya leo nataka nikwambie kwamba yuko mfalme Yesu. Ukisoma mstari ule wa 5, Biblia inasema Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema.
Ndio nakuletea habari za Mungu mwenye rehema ambaye anaweza karehemu watoto wako. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Roho TV, nataka nikwambie kwamba huwa ziko kamba za mauti, lakini kuna shida za kuzimu, sio za duniani, shida za kuzimu. Na kamba hizi zikifunga familia inakuwa na mafarakano. Kuna familia ambazo huwa hazikai kikao miaka kwa miaka, ni mateso, ni matatizo, hawakai kikao hata wakijaribu kukusanyana, lakini mwisho wa siku kikao kikiisha ni kutawanyika, kwa sababu kamba za mauti zimewazunguka. Inawezekana mama una watoto wako hawaelewani, kila anayejaribu kusoma hafikii malengo. Kule Arusha kijana yule amaliza chuo kikuu, lakini ghafla anapatwa na mauti ya ghafla. Mama anajiuliza, mwanangu kila anayesoma na kufika mazingira fulani lazima afe. Hii ni kwa sababu kamba za mauti zimezunguka familia, wanatembea ndani ya kamba. Msikilizaji, hebu chukua picha ukifungwa mikono na miguu, alafu ambiwe utembee, unaweza ukatembea? Jibu ni kwamba utaanguka. Hii kwa nini? Katika ulimwengu leo kuna watu wamefungwa, japo wanaona kwamba wanatembea, lakini kamba za mauti zimewafunga. Kwa hiyo kuna kamba, ziko kamba za kuzimu, lakini kuna shida itokayo, kamba za mauti, alafu kuna shida inayotoka kuzimu. Msikilizaji wangu, ni jambo ni ajabu, unaweza ukashangaa kwamba kuna shida za kuzimu. Daudi anasema shida za kuzimu zilinipata, sio za duniani. Watu wengi sana kutana nao wanalia, wanasema kwamba dunia ina shida, dunia ina tabu, lakini Daudi yeye hakuona tabu za duniani, anaona shida zinatoka kuzimu. Yaani kuna matatizo mengine unaweza ukaugua ukapelekwa hospitalini, madaktari wakakuchunguza wasione shida, lakini wewe unalalamika mgongo unauma, ila daktari akitazama anasema mgongo wako uko vizuri. Daktari anaweza kukutazama akasema, mbona naona mapafu yako yako vizuri, lakini una shida ya kupumua. Nataka nikwambie sio shida duniani, maana vya duniani daktari anaweza kutazama, ila vya kuzimu mpaka umpate mzee wa siku ndio akuchungulie aone shida iliyo katika kifua, maana hiyo shida sio duniani, ni shida ya kuzimu. Oh, haleluya. Sijui niseme nini unielewe mama yangu. Inawezekana mume wako amebadilika, kila hatua unaoipitia kujaribu kumseti akae kwenye laini. Ukiomba asubuhi, jioni anakuja amebadilika, sio yule. Nataka nikwambie amefungwa na kamba, lakini siku ya leo nitakukatia kamba zote na naamini utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na zaidi yote nataka nikwambie ya kwamba Daudi anasema anaona mambo manne. Jambo la kwanza, anaona kamba za mauti. Jambo la pili, anaona shida ya kuzimu. Jambo la tatu, anaona tabu. Jambo la nne, anaona huzuni. Kuna mambo ambayo yakikupata na kuletea huzuni, mama yangu. Iko shida. Inawezekana unasema ni heri ungekuwa tasa, kwa sababu watoto wako wanakuletea huzuni. Kila ukiwatazama hawaeleweki, unalia, umetafuta majibu umekosa. Mstari wa 5 Biblia inasema Bwana ni mwenye neema na haki. Anasema yeye Mungu ni mwenye rehema. Mungu atakurehemu mama yangu, Mungu atakurehemu baba yangu, Mungu atakurehemu kijana mwenzangu. Inawezekana umetafuta kazi umekosa, kila unakoenda sifa unazo, lakini kazi unafukuzwa. Daudi anasema ninaona tabu, maisha ni magumu. Anaona huzuni kwa sababu kila anakotazama anaona hakuna kinachoendelea, ndipo anapata ufunuo, kuna kamba zimemfunga. Alafu anasema anaona shida ya kuzimu. Samueli wa pili, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Roho TV, Samueli wa pili sura ya 22. Hebu tutazame mstari wa 6 tuone Daudi anasema nini. Anasema kamba za kuzimu zilinizunguka. Anarudia maneno haya, anasema mitego ya mauti ikanikabili. Sikiza nikwambie, hapa anasema kingine, mitego ya mauti. Sikiliza, mitego ina sura kama mbili tatu. Unapoona mtego maana kuna mtu ameutega. Lakini mtego ule, sikiliza, kwanza kuna mtu ametega, lakini B, kwanza kuna mtego, alafu kuna mtegaji, alafu kuna mtegwaji. Msikilizaji, hasa anasema mitego ya mauti. Sijui nikwambieje mtazamaji wangu nielewe. Yaani kuna mitego. Sikiliza nikwambie. Mtu mmoja akatoa mfano akasema unaweza ukawa pengine unasafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, lakini ghafla kufika Morogoro basi likadondoka. Alikusudiwa mmoja aliyetegwa, lakini wakafa wengine ambao haiwahusu. Maanake mtego unaweza kuwa umetega upate swala, bahati mbaya akaingia hapo mnyama mwingine ambaye hakutarajiwa. Ni mara ngapi tumepoteza ndugu zetu wakati kwa shambulio ambalo halikuwa la kwao? Tazama hata matukio mengine yanayotokea, watu wanafanywa mashambulizi, lakini kuna wengine katikati ya shambulizi wanaonewa. Ndipo Daudi anasema hizi ni kamba za mauti zilinipata, yaani mtego wa mauti ulinipata. Mtazamaji wangu, kuna mitego mingine haikukuhusu kabisa. Ghafla baba mmoja baada wakati wa tetemeko la ardhi kule Kagera, alikwenda akaokoa watoto akatoa nje, baadaye akakumbuka amesahau mmoja. Alipotoa yule mmoja nje, yeye akabaki ndani na jengo likamwangukia. Kamba za mauti zikamzunguka. Nisikilize nikwambie, ziko kamba za mauti. Mauti inaweza kuwa ni mauti kwenye biashara, Biashara zako zinakufa, hazina hali ya uzima. Inawezekana pia kamba ikawa ni kwenye kazi. Kila ukipata kazi, baada ya miezi 6-7 unafukuzwa. Hizo zinaitwa ni mitego za mauti. Kazi yako imetegwa, ndoa yako imetegwa, watoto wako wametegwa, biashara yako imetegwa, naam, hata huduma yako imetegwa. Kila ukifungua huduma kanisa, baada ya miezi 6 linakufa. Baada ya mwaka mmoja kanisa linakufa. Sio kwamba hauna upako, inaitwa ni mitego ya mauti. Lazima umuite bwana mkubwa, mzee wa kutegua mitego. Acha nikuombee kwa dakika hii moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, wewe ni mtego wa mitego, na mtegulia huyu mama mtego wa mauti. Inawezekana tumbo lake limekuwa na mtego wa kifo, kila akipata mimba inaporomoka kwa sababu ni mtego wa mauti. Huyu mama msaidie, mrejeshee tumbo lake la uzazi. Huyu baba mrejeshee kazi. Amepoteza kazi kwa kuonewa, kwa sababu ilikuwa ni mtego, akategewa na kazi ikapotea. Baba mrejeshee kazi. Tazama huyo mwingine ni ndoa, tazama mwingine ni masomo yake. Baba nakushukuru, tena miujiza mikubwa juu ya maisha yao. Mtazamaji wangu wa Roho TV, sina muda mwingi sana kuomba kulingana na wakati, lakini unaweza kuwasiliana mimi kupitia namba hizo hapo chini. Niite Pastor Samson Gikalo ama Bishop Gikalo, wengine uniita hivyo. Nifuatilie katika namba zangu hizo katika WhatsApp au utanipigia simu, tutazungumza mengi. Nitakutanabaishia kwa habari ya kamba, nitakutanabaishia kwa habari ya shida zinazotoka kuzimu. Kuna tabu kisha kuna huzuni. Mungu akubariki sana. Amen.